Mashine ya kuongea, mnyama hatimaye hatua ya fainali mara baada ya kumnyoa Singida Fountain Gate kwenye mchezo wa nusu fainali.
Naam.
Mchezo ulionekana kuwa mgumu, lakini hatimaye Singida amelala na kuondoka, sisi tukisonga kwenye hatua inayofuata.
Kurukaruka kwa maharage ndo kuiva kwake. Singida Fountain Gate kadri alivyokuwa anaruka ndivyo alikuwa anaiva vizuri ili tumle nyama. Singida Fountain Gate hakukuwa na namna yeyote ile, Singida akatoka salama hilo. Mnyama anataka kuwafurahisha mashabiki wake waliojaa uwanja wa Amani na wengine wanaangalia kwenye runinga majumbani, alafu eti tuzuiliwe na Singida Fountain Gate. Ni kitu ambacho hakiwezekani hata kidogo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunawapongeza Singida. It was very tough game. Singida wakicheza na Simba ni kama wanakulaga hamila hivi, wanavimba, wanajitutumua, lakini sikio halizidi kichwa. Yaani afanye afanyavyo Singida, tutaendelea kumfunga na kumwadhibu kwa sababu ana wachezaji bora, lakini Simba Sports Club tuna wachezaji bora zaidi yake, na ndio maana hatumbahatishi Singida. Tunamlamba Tunamlamba kila siku. Tumemfunga Tanga kwao, tumemfunga Amani mara mbili ndani ya siku 5, tumemfunga mara mbili Singida. Yaani akigeuka tunaweka, akilala huku tunaweka, yaani tunamfanya tunavyotaka Singida Fountain Gate. Kwa hiyo Singida ni kijana mdogo, of course tunampongeza namna ambavyo anatupa ushindani, lakini tutamnyoa tu. Tumemfunga goli la kikubwa. Dakika zile za nyongeza zinahitaji timu kwa ujumla iwe na concentration kubwa, yani ile high intensive concentration, kitu ambacho Singida walikipoteza, wakaanza kucheza utoto. Kwanza wanapoteza muda to the maximum. Yani mechi hii inaweza kuwa imechezwa dakika kama 70 hivi, the rest wamezipoteza, wanalala tu. Yani waligeuza uwanja Amani kama maternity hivi, kila saa wanalala tu. Matokeo yake zimekuja kuongezwa dakika 6 na bado zilikuwa ni dakika chache. Wewe nenda katafsiri tukio la kipa kuanguka anguka, nenda katafsiri mabishano ya Masai, unaingilia mipaka yangu. Nenda katafsiri tukio la kadi nyekundu alokuwa na hapa benchi la ufundi la Singida. Wametumia muda mwingi kweli kweli, jumlisha muda mwingine ambao wameupoteza Singida.
Yote kwa yote, mashine ya kuongea, mnyama fainali, Singida Fountain Gate, kesho boti sio ya saa ngapi, na achukue gari la kumfikisha Singida.
Safari yao ni ndefu vibaya mno. Unatoka hapa Unguja mpaka Dar es Salaam, pale unachukua basi Msae Morogoro Gairo Dumila Dodoma Dodoma unaingiza kwa Manyoni unaitafuta njia panda Tabora Singida. Wana safari ndefu vibaya mno, lakini hakuna namna. Wakati wao wanachakata lami, mnyama anaanza kujiandaa huku na finali. Simba Sports Club tumekuja hapa kuchukua ubingwa wa kombe la Mapinduzi na hakuna namna yeyote. Na ukiangalia njia yetu, kama ushawahi kusikia mapito magumu, ndio ambayo Simba Sports Club tumeyapitia. Tumepitia kwenye mapito magumu. Tazama kundi letu, tazama robo finali yetu mpaka hii leo kufika nusu finali. Inakupa taswira halisi ya kwamba Simba tumedhamiria kufanya makubwa. Na sisi tunataka kombe la Mapinduzi kuwafurahisha hawa mashabiki wetu. Hawa hawahitaji mshahara kutoka Simba, hawahitaji posho kutoka Simba, wala hawahitaji jezi ya bure kutoka Simba. Wanahitaji ushindi tu. Ushindi ndo kitu pekee ambacho sisi tunaweza kuwa guarantee kuwapa. Tumeshawapa ushindi katika mechi 5, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa tunaelekea wapi? Kwa Mlandege. Mlandege tunamwambia kwamba staili yake ya kufuzu hadi kufika fainali tunaifahamu fika kabisa, lakini tunamtahadharisha, anacheza na Simba Sports Club. Anacheza na Simba Sports Club. Narudia tena kwa mara ya mwisho, anacheza na Simba Sports Club. Aje kwa heshima na nidhamu kubwa, tutamfanya vibaya mno. Tutamfanya vibaya mno.
Mlandege ukisikia bahati na Mungu ndo hiyo. Amefika fainali hajashinda hata mchezo mmoja kwenye dakika 90.
Kwa dakika 90.
Sasa tunamwambia hawezi kupata bahati hiyo mbele ya mnyama Simba Sports Club, na hatutakuwa tayari kufika naye mpaka matuta kama ambavyo ndugu yake Singida amebahatisha. Tutamnyoa mapema kwa sababu quality yetu na yao ni mbingu na ardhi. Na tena sio mbingu hii hapo unayoiona wewe, mbingu ya saba kama unaijua mbingu ya saba.
Sijawahi kufika huko.
Unajua wewe kwenye arsh. Unajua arsh? Arsh kiti cha Mwenyezi Mungu kiko mbingu ya saba, ndo Simba Sports tupo huko. Alafu Singida yupo kwenye ardhi, na sio ardhi hii inayokanyaga, ardhi ya saba chini huko. Sijui umeelewa eh? Ardhi ziko nyingi mpaka chini huko ya saba, huko chini kwenye ardhi ya saba huko ndio kuna ule uji unatokota unaitwa magma, ambao baadaye ukija uki erupt unapata volcano. Ndo Mlandege yupo huko chini kwenye magma. Kwa hiyo sisi na yeye hatufanani hata kidogo, lakini lazima tuingie kwa tahadhari. Mtu yoyote akifika finali huyo sio mjinga, kwa sababu kuna watu wameshindwa, watu wazima hovyo wameshindwa kuingia finali. Kwa hiyo huyu aliyoingia finali hajabahatisha, amefanya kazi kubwa. Lazima tuingie kwa tahadhari kubwa, na mimi niwahakikishie tu wakazi wa Zanzibar na wapenzi wa Simba kwa ujumla kwamba watakwenda kuenjoy vibaya mno. Uzuri Mlandege wanatembeza boli na Simba ndo maisha yetu hayo, watu wataenjoy finali. Lakini Simba Sports Club, wana Simba waje kifua mbele siku hiyo, tunakwenda kuchukua kombe la Mapinduzi insha Allah.
Mimi kwangu wametunyima mchezaji bora leo. Wewe kwako?
Yeah. Wametunyima mchezaji bora, alistahili kwa Israel Patrick Mwenda. Fantastic performance. Ali Salim, achilia Ali Salim akasema labda kwenye penalty.
Ali mapenati.
Ali mapenalti.
Ali mapenati.
Lakini amefanya kazi kubwa na haikuwa dhambi kurudia vile vile kwa ngoma. Amefanya kazi kubwa vibaya mno. Kwa hiyo mchezaji bora. Anyway, watu wazima wanashukuru kwa kila jambo. Tukutane finali.
Kilichopo mbele ni fainali. Kuna mashabiki ambao tuko nao hapa visiwani Zanzibar, kuna wengine wamesafiri leo, lakini kuna wengine wana mipango ya kuja kwenye huo mchezo wa fainali. Hebu zungumza nao sasa, pengine kuwashukuru au kuwaita wale ambao wako mbali.
Tukutane tarehe 13. Tarehe 13 ni siku ya fainali. Tunakwenda kufurahia mapinduzi matukufu ya hapa Zanzibar, lakini kama haitoshi tunakwenda kufurahia kilele cha football hapa Zanzibar. Kwa hiyo niwaombe wana Simba ambao wako mbali waje Zanzibar, ambao wako hapa Zanzibar waje uwanja Amani, twende tukaifurahie Simba yetu. Tutachukua kombe inshallah, na tuta imagine suti yangu sijaivaa mpaka sasa.
Nilisahau hilo. Hilo ni sawa. Alafu swali lingine nataka nikuulize. Suti yako hujavaa mpaka leo na mimi kesho birthday yangu.
Ah, unazaliwa?
Kesho Ili kesho mimi Daudi mjini tumefungwa na sherehe ya birthday.
Inawezekanaje? Alafu amefungwa na Singida.
Lakini kweli una suti kweli haijavaliwa?
Kwa leo nakwenda naiangalia suti, naipangusa kidogo, nitazungumza nayo kumpa taarifa kwamba suti ni mali.
Ipo. Suti ni mali. Suti ni mali.
Nitampa taarifa kwamba suti tumeingia fainali, muda wako wa kutumika umefika.
Muda wa kuivaa.
Inshallah.
Bwana Ahmed, tunaona kutokea Tanzania bara imebaki Simba peke yake, lakini wasemaji wenzako walitamba sana kabla ya mashindano haya na wakati mashindano yanaendelea, lakini leo hii imebaki.